Kwa hiyo mimi kama mimi Amini, kwa kupitia chama changu cha Mapinduzi nikaahidi kuleta mifuko ya saruji 50 na mchanga ambao nao ulishaletwa na mkuu wa wilaya, lakini na saruji hii leo tumekuja kukabidhi. Lakini kama hiyo haitoshi, naibu katibu mkuu, kama mnakumbuka, niliongea naye kwa simu hapa, akasema yeye anaahidi shilingi milioni 1 na leo amenipa kuja kuikabidhi, ambayo nayo ni hii. Kama tunavyofahamu, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho hakibagui. Chama cha Mapinduzi hakina dini. Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu. Kwa hiyo tulikuja katika kanisa hili la Anglikana la Mtakatifu Bernard kuja kuongea nao, na wao walitutaka msaada kwa ajili ya kuliendeleza kanisa. Basi leo tumekuja kwa ajili ya kukamilisha ahadi yetu ambayo tuliahidi kwao kwamba tutaleta mchanga na mifuko ya saruji pamoja na kiasi cha fedha. Sasa leo tumekuja kukabidhi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kikiahidi kinatekeleza. Kwa hiyo kupitia sisi kama viongozi tumekuja kutekeleza ile ahadi ambayo tumeahidi. Kwa hiyo moja ya kura ambazo zimechangia ushindi ni kura zao pia nazo zimechangia Chama cha Mapinduzi kushinda. Kwa hiyo ni lazima tuje tutoe shukurani kwa niaba ya chama, lakini kwa niaba pia ya rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ushindi mkubwa ambao ameupata na ahadi ambayo ameitoa kwa wananchi kuendeleza kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika Zanzibar yote, na nadhani tunajionea sote hali halisi ya maendeleo yanavyokwenda. Wito wangu kwa wananchi pamoja na waumini wa dini zote, sio dini ya Kikristo, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu nchi yetu iwe na amani. Tunapopata amani katika nchi hii, ndiyo maendeleo ya nchi tunaweza kuyafanya na sisi kuishi vizuri, na tuilinde amani. Hii ni tunu. Tunu, tukiichezea tunu hii ya amani, hatuna tutakaloweza kuifanya. Kwa hiyo ni kubwa kuwaomba wananchi tuendeleze amani, chama na serikali kiweze kuendelea kukamilisha yale ambayo tuliyoahidi, lakini na wananchi kwa ujumla wapate nafasi nzuri ya kuabudu, maana bila amani pia kuabudu hutoweza. Lakini kukiwa na amani tunaweza kuabudu. Lakini ukiacha hivyo, Mwenyezi Mungu pia anasema muwe mnaitaka kheri, mnataka amani. Mnapotokea kutofautiana, mnakaa chini, mnazungumza, kama tunavyomwona rais wetu anaendelea kufanya mazungumzo na watu tofauti, vyama tofauti, lakini dhamira kubwa ni kupata amani ya nchi na utulivu.
Tunapenda kupokea ahadi hii mlioahidi kwa shukurani za dhati sana, tukishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tukimshukuru Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi pamoja na uongozi wake. Tunashukuru Chama cha Mapinduzi pamoja na uongozi wake. Tunakushukuru na wewe Mheshimiwa Amir kwa ahadi hii ulioitimiza. Sisi tunasema asante, Mungu awabariki. Hatutoacha kuwaombea, tutaendelea kuwaombea. Sawa, tunajua tukiombea nchi amani yetu ndio hata tunapata nafasi ya kufanya shughuli zetu, pamoja na hayo kupata kumwabudu Mungu kwa amani, kwa utulivu. Tunashukuru kwa kila kitu ambacho tunafanyiwa na serikali yetu. Kwa kweli mwenye macho haambiwi tizama. Tunamwona rais anavyofanya kila mahala, maendeleo yanaonekana. Barabara sasa hivi kila kona, mpaka vijijini tunaona mabarabara ya lami. Kwa tunashukuru uongozi wake na mikakati yake. Sisi tupo pamoja naye, tunazidi kumuunga mkono.
Tunapenda kutoa shukurani kubwa sana kwa kwanza kwa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wote, tukiwa mshukuru zaidi Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye anaendelea kuwa pamoja nasi na kufanya maendeleo mbalimbali ambayo sisi kama wananchi tunayashuhudia kwa macho. Tunasema asante sana kwa ujio huu. Wakristo wamefurahi kwa sababu wataendeleza ujenzi wao ambao ulikuwa umestop na sasa hivi unaendelea ili kuweza kufikia yale malengo ya kuweza kulimaliza kanisa hili.